Ni mtumishi wa Mungu Giftrose Joel. Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Your friendship is your prophecy. Urafiki wako ndio unabii wako, marafiki zako ndiyo manabii. Tunaweza tusio manabii kwa huduma au manabii kwa wito, ila tukiangalia aina ya marafiki ulionao ni wazi kwamba tunatambua kesho yako ni kesho ya namna gani, kwa sababu marafiki ulionao wanaamua namna ya utendaji wako, namna ya uongeaji wako, namna ya vile ambavyo utaishi na watu wengine. Kwa hiyo marafiki wanaamua na wana mchango mkubwa sana na kesho yako. Je, umechagua marafiki wa aina gani watakaoiharibu kesho yako au watakaoitengeneza kesho yako? Je, umechagua marafiki wa namna gani wanaokunoa kwa ajili ya kesho yako au wanaokukandamiza kwa ajili ya kesho yako? Hakikisha ya kwamba safari yako ina marafiki bora, safari yako ina marafiki sahihi, safari yako ina marafiki ambao watachangia destiny yako kutimia, watachangia hatima yako kutimia na hatima yako kuwa kubwa. Tukiangalia kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 13, tunaona habari za Amnoni na Tamari. Amnoni alikuwa na rafiki anaitwa Yonadabu. Yonadabu alimsaidia Amnoni kumpata Tamari na kisha akambaka Tamari. Na tunaona baadaye kaka yake na Tamari aitwaye Absalom alikuja akamuua Amnoni. Kwa hiyo tunaona hivi marafiki wana mchango mkubwa wa kuhakikisha kwamba destiny zetu zinakufa. Mwangalie Amnoni, amekufa bado kijana mdogo kwa sababu ya ushauri kutoka kwa rafiki. Kwa hiyo Yonadabu hakuwa rafiki mzuri kwa Amnoni kwa sababu amechangia destiny ya Amnoni kufa mapema. Kwa hiyo hakikisha marafiki ulionao wanakuchonga na sio kukandamiza. Marafiki ulionao wanakupa ushauri mzuri kuiendea kesho yako na sio kukurudisha nyuma. Marafiki wazuri wanahakikisha unakuwa na ukaribu na Mungu kuliko watu wa dunia. Wanahakikisha unakuwa na ukaribu na uwepo wa Mungu kuliko mambo ya kidunia. Wanahakikisha unazifanya vizuri ratiba zitakazokufanya wewe kukua kiroho kuliko kududumia kwenye dhambi. Watakao kufanya uwe na ukaribu sana na kanuni za kiroho kuliko kuwa na mambo ya kidunia. Kwa hiyo hakikisha marafiki ulionao wanakushauri vizuri na wanakupa ushauri mzuri. Neno la Mungu linasema kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 33 ya kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa Kiingereza nasema bad company corrupt good manner. Maana yake kwamba unapokuwa na kampani mbaya, mazungumzo yenu automatically yatakuwa ni mabaya, na hayo yatafanya tabia yako kuharibika, na tabia ikishaharibika, basi destiny imeharibika. Hakikisha unachagua marafiki wazuri watakao kusaidia kufikia kusudi lako. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.